Asante. Kwa majina mimi ni James Mbowe. Ni kweli siku ya jana nilichukua fomu ya kuwania ya kuomba chama changu cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wanipe ridhaa ya kuwania ubunge wa jimbo la Moshi Mjini. Kwenye nia yangu hiyo siko mwenyewe, wako wagombea wengine wengi ambao wametia nia vile vile, lakini tunaamini ziko sifa za ziada ambapo ni uwezo binafsi na mwenyewe kwa kujipima nimeona ninafaa na huo uwezo wa kuwatumikia watu wa jimbo la Moshi. Na kipi ambacho kimenisukuma kugombea ubunge wa Moshi Mjini? Tunafahamu kwamba mji wetu wa Moshi ni mji wa kibiashara. Tunao wafanyabiashara wengi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimenisukuma kuja kugombea, ninataka sauti yao katika nyumba ya maamuzi, nyumba ya maamuzi ya bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sio tu kwamba ninaenda kuwa sauti ya wanamoshi, kwa kwenda kutetea maslahi ya wafanyabiashara unakuwa unagusa maslahi ya watu wanaofanya biashara kwenye taifa langu la Tanzania. Tumeona tumekuwa na wabunge wengi kwenye bunge lililopita, lakini naweza kusema kwa sehemu hawakutekeleza majukumu yao ipasavyo. Sasa na mimi kama kijana Mtanzania mwenye sifa zote za kuchagulika na kuchaguliwa, nimeona nijitokeze niombe fursa ya chama changu ili niende nikawe sauti ya wana wa Moshi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni matarajio yangu kwamba ziko hatua ambazo majina na mchakato utapita na hatimaye kamati kuu kwenda kurejesha jina la atakayekuwa mpeperusha bendera wa chama katika jimbo la Moshi Mjini. Sasa yawezekana nikawa mimi, yawezekana akawa mwingine kati ya wale ambao tumetia nia, lakini kikubwa ambacho nataka kusema hapa, sisi kama chama tutaendelea kuwa pamoja, ni wamoja, tutaendelea kusupport hata yule ambaye atapitishwa na chama. Jambo la kwanza ni kweli kwamba iko mikakati ambayo ni tunaizungumza hadharani, lakini iko mikakati mingine ambayo ni ya ndani ya chama. Lakini hata hiyo mikakati ambayo tunaisema ni ya ndani ya chama, tunafahamu tu kwenye anapokaa mtu zaidi ya mmoja, lile jambo haliwi ni siri tena. Kwa hiyo yawezekana likatoka. Na iko mipango yetu mingi ambayo tunapanga, tunazungumza, lakini baadaye unaikuta iko Chama cha Mapinduzi. Anyway, kwa kifupi, sisi tunachopanga sio siri. Tunaweka mikakati yetu ya kuhakikisha tunaenda kushinda uchaguzi. Na moja ya mikakati yetu kwanza ni kupata watiania, watu ambao wameonyesha nia ya kugombea wenye sifa ambazo hazitii shaka. Na maeneo yote ya nchi nzima kwa sasa, pamoja na kwamba mimi niko Moshi Mjini, lakini angalau kwa sehemu ninafahamu tunawatiania wazuri sana. Kwanza wanakubalika, ni waadilifu, ni watu ambao tunaamini wakipata ridhaa hii, wakapitishwa na chama, wakaenda kugombea, watashinda kwa sababu wanazo sifa za wao binafsi, lakini pia ni watu wetu ambao wamekulia CHADEMA. Tunafahamu siasa ambazo tumepitia kwa kipindi hiki cha miaka 5, kumekuwa na hamahama. Kuna watu wametoka CHADEMA wakaenda CCM. Hawa ukiangalia uhalisia wao ndani ya chama hawakuwa wa kwetu, kwa sababu hawa wengi walikatwa majina kwenye kura za maoni za CCM, wakakimbilia CHADEMA na wakaomba ridhaa kwa wananchi wakapewa. Ni kwa nini walipewa ridhaa CHADEMA? Ni kwa nini wananchi waliamua kuwachagua? Ni dhahiri kwamba Watanzania wanahitaji mabadiliko. Wamechoka na mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimekuwepo madarakani kwa muda mrefu. Watu wanahitaji uongozi, mawazo mbadala, waone viongozi wengine watalisukuma vipi gurudumu la maendeleo la taifa letu. Kwa hiyo mikakati ya kwetu ya ndani ya chama ni hiyo nimesema. Tunao watiania wazuri wenye uwezo mkubwa wa kuhakikisha tunashinda kwenye yale maeneo, na sio tu kushinda, lakini hata atakapoingia bungeni hawatakuwa aina ya wabunge ambao tumeshakuwa nao. Tulikuwa na baadhi ya wabunge wazuri, lakini tumekuwa na baadhi ya wabunge wengine ambao wametusaliti.
Sasa katika mazingira ya kawaida tunafahamu mtu yoyote ambaye anasaliti harakati ama movement, jambo ambalo mmekubaliana, sisi hatuna jambo la kumfanya, lakini dhambi ya usaliti ni dhambi mbaya, ni mambo ambayo yanawaumiza ndani ya dhamira za mioyo yao. Kikubwa ni uwezo tu wa mtu binafsi. Siamini sana kutumia jina la Mheshimiwa Mbowe kama silaha yangu ya kushinda, hapana. Kwa kweli tukienda hivyo tutakuwa tunakosea. Lakini natamani tupimwe, nipimwe, ninao uwezo, ninatosha, nipimwe kwa viwango hivyo, nisipimwe kwa sababu ya mzazi. Nafikiri tutakuwa pia tuwatendei haki wanamoshi. Nimeamua kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki kwa sababu ninajua uwezo na nia na sababu ninazo na ziko ndani yangu. Yako mambo ambayo nayazungumza sasa hapa ambayo hata mzee mwenyewe hayafahamu, pengine naye ataona kupitia vyombo vya habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.